La Simba, Simba Day ambalo lilifana na hakuna doubt yoyote kwamba tamasha lilipendeza.
Na lilifana kwa kiasi kikubwa.
Moja ya vitu ambavyo pia vimeacha gumzo, ukiachilia mbali tamasha kupendeza na kila kitu, kuna vitu viwili vimeacha gumzo. Unaelewa?
Maestro na Kitenge, pia tumpongeze Kispika, MC Kispika.
Ndio.
Amefanya kazi nzuri sana jana.
Nani?
Ahmed Ali.
Of course kafanya nzuri.
Ahmed Ally amefanya kazi nzuri kama MC, hilo no doubt ni 100% amenogesha.
Doubt. Mimi ambacho sikukupenda kimoja.
Ukupenda nini? Aina ya uingiaji wake wa kiti, alivyobebwa kwenye kiti.
Yes. Yeah. Kazi kama kazi alofanya Ahmed.
Kuna wakati unajua tulikemeaga sana wakati ule alivyobebwa Hersi
Engineer Hersi alipobebwa pale airport.
Mimi oh.
tule, tunakumbuka ile.
Unaona kama kazi.
Sasa mambo yale tena yamekuja kufanyika tena jamani.
Umeona kazi kama kazi.
Alikuwa anamuonea donge.
Alikuwa
Anamuonea donge. Anasema na mimi nikiwa mkubwa nitakuwa kama wewe baba, nitavaa suti kama yako.
Kazi. Umeona kazi kama kazi. Kazi kama kazi. Ahmed alifanya kazi nzuri sana. Imetukuka, hakuna kelele, very smart.
Ndio. Kabisa.
Kiukweli, yani mimi ilinivutia sana.
Kabisa.
Kesho kera ni hicho tu. Lakini kingine nadhani ambacho mimi nikiona labda kwa utashi wa watu wengine inategemea na mtu ukiona. Simba jezi zilichelewa. Hazikuwepo, lakini hazikuwepo.
Sio zilichelewa. Jezi za Simba mpaka sasa hazijaja, zimekuja chache, zimeleta malalamiko makubwa.
Hazikuwepo. Isipokuwa moja kati ya vitu vya kushangaza sana ni imani ya mashabiki wa Simba kwa timu yao.
Walivaa jezi za zamani.
Bado walikuwa full house.
Na wakavaa jezi za zamani.
Hawakukasirika pamoja na yote manunguniko yapo la kila kitu, lakini bado ilikuwa ni full house. Vitu matukio ya namna ile, ukiona jezi pia zimekosekana katika mazingira, ungeweza kuona ule uwanja umekuwa mtupu. Yani kungekuwa kumepungua, lakini it was full house. Bwana, anyway, jezi hatujapata mpya, tutavaa za zamani.
Wacha tuvae za zamani zenye mdhamini wa zamani.
Mdhamini mwingine wa no, kwani unajua hivi, unajua leo Maulid, wewe mgwe shahidi. Mara mwisho ulikuwa Old Trafford lini? Mwezi gani?
Mwaka huu.
Mwaka huu.
Mapema mwaka huu.
Mwaka huu. Kuna jezi ambazo zilikuwa ni za team viewer, hukuona watu wamevaa sharp pale?
Yes. Ni kweli, yani unachokisema wewe Maeso, mimi sikatai. Na hata watu, hata mtu anaweza kaibuka sasa hivi Young Africa akasema mimi ninayo jezi yangu ya Bobby Soap.
Yeah, Bobby Soap.
Tatizo la hii ni mgongano wa kimaslahi hizi kampuni iliyotoka na inayoingia.
Mgongano wa kimaslahi.
Yani mimi nazungumzia hapo tu. Zote ni kampuni ambazo zinafanya biashara moja.
Inawezekana pia na mimi hata mimi either hata mimi kaenda kutangaza
Sasa huyu aliingia hawezi kujisikia vizuri, anakuta majority
wamevaa zile
Ya watu wamevaa jezi.
wamemvaa yule ambaye hayupo.
kwenye hili kwenye akili.
Yani hiyo tu, lakini ingekuwa labda huyu aloingia anafanya biashara hii, alafu Simba nyuma alikuwa anafanya biashara nyingine, ikaingia labda biashara sabuni, kama jezi ya sabuni, mtu anaingia nayo.
Of course kwenye akili ya kawaida mimi naweza kukubaliana na nani au unavyonieleza kwamba mgongano wa kimaslahi kibiashara, unaangalia unasema huko
Kibiashara. Sasa mimi nimeingia kimarketing zaidi. Unajua ukiingia kioya oya unasema oya oya.
oya, umeona bana. Ila wanapaswa kupongezwa mashabiki hao kwa sababu pamoja na yote na tukio la kukosa hizo kit zao bado walijazana katika uwanja.
Ndio. Sana, sana. Uwanjani. Sawa sawa.
Alichokizungumza Maulid ama alichokizungumza kuhusiana na issue ya mgongano wa kimaslahi, ukikaa upande wa pili kwenye akili ya kawaida na kuingia akili unasema ish, of course huyu ni mgongano wa kimaslahi.
Ndio.
Yule ambaye yupo unless awe anafahamu kwamba kwa nini jezi hazikufika mapema. Tumesaini contract hii siku kadhaa lakini jezi hazikufika mapema, inawezekana na hatujui.
Kadha, timu ikaenda camping, timu ikaenda camping, 3 weeks sijui kule.
And nobody knows, yeah, timu ikaenda camping. Nobody knows kwamba mtu umeona eh? Lawama hata wakati ule, lakini bado ambacho labda mimi cha kulani ni ule ugomvi unaotokea katika maduka ya Vunja Bei kutafuta jezi. Mapema ilitoka taarifa kama jezi imekuwa chache. Na unajua kuna watu walikuwa wanakwenda pale jezi wananunua jezi pesa moja tu. Haukutakiwa kwenda pale ukaanza kununua jezi sijui 3, 4, 5, haiwezekani, haikuwezekana. Sababu ni kwamba kila mmoja huyo mmoja mmoja basi aweze kupata. Lakini kwa kweli waliofanya vurugu, aidha walifanya vurugu kwa mapenzi ya klabu yao, uchungu wa klabu yao, lakini mwisho wa siku bado hustahili kwenda kufanya uharibifu ama tukio lolote baya kwa sababu tu kimekosekana kile kitu. Na walitoa taarifa kwamba zitakuja Jumanne, ina maana Jumanne ya leo, ina maana kuanzia Jumanne, Jumatano zitakuwa zimeanza tena kusambazwa. Ndio taarifa ambazo tulipata pale. Umeelewa eh? So kwangu mimi hayo ni sawa. Unazungumzia mgongano wa kimaslahi na kusikia na kuelewa vizuri sana.
Na wao nadhani utakuwa unaelewa, huu ni mawazo utakuwa umewapa. Nilikupa tu mfano nikakuuliza kuhusiana na juzi ulikuwa Old Trafford mara ya mwisho. Unaweza ukaenda leo nani pale London, unaweza ukaenda London pale ukakutana na Emirates.
Sharp, zipo hizo sharp, Na ni kweli, yani unachokisema maestro, mara ya mwisho mimi nilikwenda Old Trafford nikamwona mtu kweli kavaa Sharp na ni sharp ikaniletea kumbukumbu ya wakati ule Eric
Sharp. 19
Tutarudi baadaye kidogo.